Viongozi wa ukanda wa Pwani pamoja na wananchi pia wametoa hisia mseto kuhusiana na ripoti hiyo ya BBI ambayo inasubiriwa kote nchini hapo kesho. Nicky Gitonga tunampa fursa hii ya kutujuza.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho na ule wa Taita Taveta Granton Samboja wamewahimiza wakazi wa ukanda wa Pwani kuunga mkono ripoti ya BBI itakayopokezwa Rais Uhuru Kenyatta.
It surprises me, an opportunity has come, imejileta ya kwamba let us relook katika issues ambazo zinatudhuru kimaisha. Tutapinga vipi? Unless kidogo wewe ni chizi fresh. Really?
This is the best opportunity ya sisi wa Pwani. It doesn't matter whether Joho atakuwa pale ndani kwa yale yanayopangwa. Sisi tumesema na tumejiuliza, twataka kuwa kwa menu au twataka kuwa kwa chakula? Na tumeamua sisi twataka kuwa kwa chakula, na raundi hii Pwani itakuwa ndani ya hiyo BBI.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wa kaunti ya Kwale wakiwataka wenyeji kusubiri kutolewa kwa ripoti hiyo ya BBI kabla ya kufanya maamuzi.
Kama BBI imepangiwa kuleta katiba, kubadilisha katiba, ni Wakenya wataamua. Mimi yangu ni moja, sina kura zaidi ya moja. Kwa hivyo mimi nikiisoma nitaeleza wananchi wangu kuwa hii ndio njia, mwasemaje?
BBI wacha ifunguliwe vile rais amesema, isomwe tujue pale kuna nini, kisha sisi tutatoa maono yetu. Na kama watu wanazungumza kupreempt ile swala ambalo liko kwenye BBI, basi tutasema jamaa tayari washariki wale, maanake wamejuaje kitu kilioko ndani?
So long as they fit with the needs of our people, I have no doubt. If there's a need of backing it, we'll back it. If there's no need of backing it, we will not back it.
Vijana katika kaunti ya Kwale nao wakisema kwamba watapinga mapendekezo yatakayoashiria kuongezwa kwa nafasi za uongozi nchini.
Masala ya BBI ambayo kwamba huenda yakapelekea kubadilika kwa katiba hii yetu. Katiba si pesa rahisi kukabadilishwa, ila itatumia more than billions ambazo kwamba sisi wa Kenya tunakufa njaa kila sehemu tofauti tofauti.
Lakini ikiwa ni kueneza na ni kutengeneza nafasi za uongozi za watu ambao wamekuwa siasa miaka 100, hatuwezi kubali.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.